Naam, e bwana, baada ya mambo mengi sana kutokea na sasa hivi kuna tetesi za kwamba GAMONDI anataka kuondoka pale YANGA kutokana na matokeo mabovu kwa mfululizo kwa ndani ya mechi mbili, ambapo wana YANGA inaonyesha kwamba wakupendezwa kabisa na the way ambavyo jinsi ambavyo vikosi vilivyopangwa mpaka kupelekea mechi ya juzi pia kuchezea goli 3-1. Sasa Haji MANARA akiwa kama mmoja kati ya watu wa muhimu, watu ambao ni wazungumzaji wa klabu hiyo ya YANGA, amefanya interview na leo kuna interview ambayo imesambaa sana mitandaoni ikiwa inamuonyesha Haji MANARA akielezea kwamba kulikuwa kuna quarrels zilitokea kati yake na kocha Miguel GAMONDI wa klabu hiyo ya YANGA kwa muda mrefu. Ni kwamba MANARA bwana alizungumzaga jambo moja, amezungumza jambo ambalo linasemekana kwamba kuna siku alienda mazoezini wakati YANGA wanafanya mazoezi, lakini GAMONDI hakuwa na attitude nzuri kwake, na sababu ni kwamba GAMONDI alimuuliza MANARA pale pale kwamba bwana, nasikia kwamba wewe umeposti katika mitandao ya kijamii huko Instagram, umeposti mimi nifukuzwe klabu ya YANGA. Hicho ndo kitu ambacho MANARA amekisema kwamba GAMONDI aliwashawahi kumuuliza hivyo kwamba MANARA amemposti ili yeye afukuzwe katika klabu ya YANGA. MANARA alishangazwa na ujumbe huo kwa sababu hajawahi kufanya hivyo, na yeye huwaga anamzungumziaga vizuri GAMONDI, sio tu kwamba katika mitandao ya kijamii, mpaka kwenye magrupu ya YANGA. Na pia vile vile MANARA akamuuliza GAMONDI kwamba hebu nionyeshe huo ujumbe au hiyo post ambayo mimi nimeiweka ya kusema kwamba wewe ufukuzwe katika klabu ya YANGA kama kocha. GAMONDI hakumuonyesha, akasema kwamba hiyo posti hana, lakini inasemekana kwamba kuna mtu amekuja kumwambia kwamba MANARA ameposti GAMONDI afukuzwe katika ukocha. Hicho kitu ni kwamba kilimkera sana MANARA, of course, kwa sababu MANARA amesema kwamba yeye hakuwa hajawahi kufanya kitu kama hicho, lakini kuwa accused, yani kuhisiwa vibaya na kocha wa YANGA kwamba yeye amefanya jambo hilo wakati yeye hajafanya, na kuja kumuuliza huku hana hata ushahidi, na kuentertain kwamba kuhisi kwamba kweli huenda MANARA kweli amefanya hivyo. Hicho kitu MANARA anadai kwamba kilimkera, na akampigia Hersi haraka sana wakati anaondoka tu pale mazoezini, akamwambia bwana kocha, imekuwaje? Mbona ananiambia kwamba mimi nataka nimeposti ni yeye afukuzwe YANGA? MANARA akamuuliza kwamba je, amekuonyesha ushahidi? Akasema kwamba hapana, hajanionyesha. Sasa ataniambiaje vitu kama hivi? Kwa hiyo tokea hapo MANARA akasema kwamba yeye na GAMONDI kukawa hakuna mazungumzo mazuri, hata wakikutana kwenye lift huaga hamsalimii, yani hawasalimiani kwa namna moja au nyingine, kutokana tu na kwamba GAMONDI alishawahi kumwaccuse MANARA kwamba amemposti yeye afukuzwe. Kwa hiyo MANARA amezungumza hilo baada ya kukuwepo kwa hizo tetesi za GAMONDI kuondoka. Sasa for real ndo ameamua aweke hilo swala hewani sasa. Kwa hiyo hiyo ni kumbe kulikuwa kuna hiyo issue ya kabifu fulani hivi ka low key, na hiyo bifu imetokana na kwamba GAMONDI alimuhisi MANARA vibaya. Kwa hiyo MANARA naye pia hajapenda kwamba GAMONDI imekuwaje anapokea maneno ya watu huko nje alafu anakuja kumuhisi kweli kwamba MANARA amefanya jambo kama hilo bila kuwepo na ushahidi. Kwa hiyo kuwa accused MANARA hakupenda, na ndo kitu ambacho kimefanya yeye na GAMONDI kukawa hakuna maelewano mazuri. Kwa hiyo hiyo ni exclusive ambayo ameifanya MANARA hivi karibuni kwa Millard. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.